Can lie.
Mtu anaweza kudanganya.
A man can give promise.
Mtu anaweza katoa ahadi ambayo,
That's why I began with men giving promise to a woman.
ndio maana nilianza na mwanaume anatoa ahadi kwa mwanamke.
Some of them, majority of men are liars.
Baadhi yao, wengi wanaume ni waongo, ni wanadanganya wanawake kwa sababu kwa kile wanachotaka kutoka kwa wanawake.
They lie to women because of what they need from women. Majority of men, they speak out of what?
Wanaume wengi wanazungumza kutoka kwenye nini?
Out of what?
Kutoka kwenye nini?
Out of lust.
Kutoka kwenye tamaa.
God does not speak out of lust.
Mungu hazungumzi kutoka tamaa.
God is God.
Mungu ni Mungu.
God is love.
Mungu ni upendo.
He speaks out of love.
Anazungumza kwa upendo.
God is God.
Mungu ni Mungu.
He speaks out of love because God loves man.
Anazungumza kwa upendo. Kwa sababu Mungu anapenda watu.
God doesn't want to see destruction upon a man.
Mungu hataki kuona uharibifu juu ya mtu.
That's why he died on the cross
Ndio maana alikufa msalabani kwa ajili ya mtu.
for a man. Hallelujah.
Haleluya.
If God hates us, he should have not gone to the cross.
Kama Mungu anatuchukia, asingeweza kwenda msalabani.
He should have not gone to the cross.
Asingeenda msalabani.
He should have not died.
Asingekufa kama Mungu anatuchukia.
If God hates us, if God hates you,
Kama Mungu anakuchukia,